Juu ya nguvu ya msalaba kwa mwamini. Nguvu ya msalaba kwa mwamini. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 18 anasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bali sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Tumeona neema ya ajabu ambayo Mungu ametenda kwetu. Leo ikiwa ni siku ya tano, akiwa anatuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine, akiwa anawafungua watu wake aliowakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaposema kwamba wanaokolewa ni nguvu ya Mungu, tafsiri yake ni wale walio na bidii katika kumtafuta Bwana, wale ndani yao waliobeba kicho cha kumtafuta Bwana, hawa ndio watakaookolewa. Kwa lugha nyingine, hawa ndio waliopata neema na msukumo mkubwa wa kuelewa kazi ya Yesu aliyoifanya msalabani. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Lakini wapuuzi manake ni wale wasiotambua kama Mungu yupo kwa kazi ya msalaba. Msalaba umefanya nini? Hawatambui. Na jana tukaona namna Mungu alivyofungua watu kuwatoa kwenye vifungo mbalimbali. Lakini kitu ambacho Mungu ananisemesha kwa mzigo mkubwa ni juu ya kanisa. Juu ya kanisa kufahamu nyakati hizi, kufahamu namna ambavyo kanisa limeshambuliwa na shetani. Vita ya kanisa na shetani imekuwa kubwa, lakini inawinda kizazi cha mwanamke. Na kanisa limeondoka kwenye msingi na nguvu ya kuelewa uokovu huu ambao Yesu alithibitisha msalabani kabisa. Maandiko yanasema tusipojali uokovu namna hii tutapataje kupona? Kitabu kile cha Waebrania sura ya 2 ule mstari wa 3. Nikakwambia msingi wa kwako wa kuijua kazi ya msalaba na kuishi hii nguvu tunayoisema ya msalaba, ni lazima uhakikishe unaujali wokovu. Lazima uhakikishe unaujali wokovu. Niweke mic yangu vizuri hapo. Wokovu lazima tuujali. Anasemaje kwenye huo mstari?
Biblia inasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii,
Sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu namna hii? Kwa tafsiri kwamba tusipoielewa kazi ya msalaba, manake uokovu kwetu ni msalaba. Sisi tunaookolewa kwetu ni nguvu ya Mungu. Tutapataje kuokolewa? Tutapataje kupona? Tutapataje kumshinda huyu adui shetani ambaye ameongeza nguvu ya kumtafuta mteule wa Bwana? Tutapataje kupona? Tutapataje kupona tusipoujali wokovu namna hii?
ambao kwanza ulinenwa na Bwana,
Ambao kwanza aliunena yeye Bwana,
kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
Kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Nisikilize kanisa, nyakati hizi za mwisho adui anachokifanya ni kucheza na ufahamu wa watu. Nyakati hizi za mwisho adui anachokifanya ni kuhakikisha hampi mtu kuelewa nguvu ya uokovu ulioachiliwa msalabani. Nisikilize. Asubuhi nilizungumzia habari ya roho zinazotabisha kwenye familia.
Na nikazungumza roho hizi kazi yake ni kuhakikisha unanyimwa nafasi ya kumjua Mungu ni nani kwenye maisha yako. Na nikasema roho yoyote ambayo inatesa kwenye maisha yako inahakikisha inaanzia kwenye msingi wa kanisa ambao ni familia. Nikazungumza siku ya jana nikasema ni lazima tuwe makini kwa kupima kazi zetu kuanzia level ya familia. Level ya ibada kwenye familia inafanyika kiasi gani? Level ya ibada baba na mama na watoto inafanyika kiasi gani? Mimi nilikuwa ninafikiri, na kwa namna ninavyofahamu saa hii nyakati zilivyobadilika na uharibifu uliopo, nilikuwa nafikiri kanisa lingekuwa limejaa wanafunzi ambao wako likizo. Lakini cheki kitu gani kipo? Unakuta wanafunzi hawa wanakaa nje na ibada mwaka mzima, yuko shuleni. Mwaka mzima yuko shuleni. Anafundishwa aina ya kuishi hizi kanuni za Kikalidayo. Anafundishwa elimu ya Kikalidayo. Anafundishwa na lugha ya Kikalidayo ili akatawaliwe vizuri. Kikalidayo ni lugha ngumu kidogo, lakini nataka kanisa mnielewe. Investment ya kwetu tunaoifanya kwa ajili ya kujali uokovu ni ndogo sana. Ndiyo maana adui anapata nafasi kubwa ya kuhakikisha sisi anatuondolea nguvu ya ibada eneo lolote. Tutapataje kupona kanisa tusipojali wokovu namna hii? Iko wapi kazi ya Yesu msalabani? Mimi na wewe tutafakari, tuulizane, hivi leo Mungu akunyanyua hapo ulipo akusimamisha, alafu akwambie nenda ukafanye kazi ya Yesu msalabani. Nenda ukakubali kunyoosha mkono, alafu msumari upite kwenye kiganja chako ili na wewe uokoe wengine. Tafakari tu kanisa. Angalia nguvu unaoitumia kuhakikisha una invest kwa mwanao kuhusiana na elimu. Alafu saa hii kinachoendelea ni kitu gani? Nikawa ninatafakari mimi binafsi, Mungu saa hii amebadilisha aina ya tafakari kwa watu na ametupiga na kitu kizito, alafu hatujaelewa. Ndio maana kila investment tunaoifanya kuhusiana na habari ya mambo ya mwilini, alafu Mungu ana prove wrong kabisa. Okay, ngoja nikwambie mfano huu utanielewa vizuri. Tafakari mtoto wako wewe, ni lini umekaa ukamwandalia njia nzuri ya kumwelewa Kristo? Ni lini? Kitu kinachotokea kwetu sisi wazazi, unasema mwanangu ametoka shuleni amekuja likizo, ngoja tu akapumzike tu nyumbani, amechoka, muda mrefu alikuwa yupo, amechoka. Kwa hiyo sasa kinachofanyika, mtoto amepumzika nyumbani, yuko kwenye movie, hapo ndo kupumzika. Ukiuliza yuko wapi kanisani, mbona hatumuoni? Amechoka, ametoka shuleni, ndo amefunga shule. Na tu tutafakari. Hiyo elimu anayo, lakini je, imemtoa kwenye vifungo? Siku moja nikakutana na profesa mmoja, amelewa kuliko kawaida. Nikamfuata, nikamwambia, baba, unajisikiaje? Akasema, nilishaburudisha moyo wangu. Binafsi nikaanza kutafakari mtu huyu ambaye ni profesa, ana elimu kubwa, lakini yuko kwenye kifungo cha namna hii. Nikajitafakari ndani yangu, huyu akimpa mwanangu elimu anampa nini? Si anampa ulevi. Si anampa ulevi. Leo asubuhi nimefundisha roho za kuambukiza. Nikasema roho inaweza ikamwambukiza kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu.
Manake kama mimi namfundisha mtoto, roho nilionayo ndani yangu itaenda kwa mtu profesa mwenye elimu kubwa. Nataka nikutafakarishe aina ya kwako, unaweka mkakati kiasi gani kuhakikisha unaulinda uokovu kiasi hiki, kuhakikisha unauthamini uokovu. Mkakati wako ukoje? Mkakati wako ukoje? Yoshua akasema mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana. Sasa hivi ni tofauti kabisa, tofauti kabisa. Na kanisa limeshindwa kuelewa kwamba adui anainvest kuanzia chini kwenye kizazi, chini huku kwa watoto wetu, kwa sababu anajua hawa kishawakamata ndiyo nguvu ya mapinduzi ilipo. Kwa hiyo unakuta aina ya kizazi cha wanafunzi hawa hawamtaki Mungu, alafu wanaona mambo ya Mungu ni kama upuuzi. Okay, fungua kitabu cha Warumi. Sijui kwa nini Roho Mtakatifu ananipeleka kwenye hili eneo. Warumi sura ya kwanza. Kuna kitu na kuna mahali Mungu anazungumza na sisi wazazi. Sisi wazazi. Warumi 1, hebu fungua mstari wa 28.
Warumi 1 mstari wa 28.
Anasemaje?
Biblia inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Na anasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
Mungu aliwaacha wafate akili zao zisizofaa,
wayafanye yasiyowapasa.
wafanye yasiyowapasa. Wazazi tumekaa kwenye level ya kulalamika sana, tukisema sasa hivi watoto wetu wamebadilika, sasa hivi watoto wa sasa hivi, watoto wa sasa hivi. Ndio lugha tulizo nazo wazazi, wamebadilika. Je, msingi ni upi ulioujenga kwa huyu mtoto? Maandiko kama yanasema mzazi mlee mtoto katika njia impasayo. Kwa hiyo kama amtaki Mungu manake atafanya yasiyofaa. Kwa nini? Kwa sababu hajalelewa kwenye njia ipasayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wokovu tunao unaoweza kutusaidia kutuondoa kwenye vifungo. Simaanishi elimu ni mbaya, ili ninataka ushike haya ya kusaidie. Elimu haiwezi kukufungua kwenye kifungo cha kiroho. Elimu ni elimu ya kukusaidia kukupa vitu vya mwilini, vitu vinavyofanyika kuanzia rohoni. Tafsiri yake ni lazima vitengenezwe kuanzia rohoni. Elimu ina mipaka. Hii elimu tunaoipata hii ya kawaida kabisa ina mipaka yake, lakini elimu ya Mungu kwa nguvu ya msalaba haina mipaka. Maanake yeye ndiye atakayekupa njia kweli ya kukupeleka katika uzima. Bwana Yesu asifiwe. Okay, check ni akili gani zisizofaa. Angalia, nenda kwenye mstari ule wa 21, alafu angalia kitu kilichopo. Nenda kwenye ile ile Warumi 1, alafu cheki mstari wa 21, alafu nitazungumza kidogo na familia hapa kadha wa kadha. Angalia mstari wa 21 unasemaje?
Biblia inasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu,
Kwa sababu walivyomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu.
wala kumshukuru,
Wala kumshukuru,
bali walipotea katika uzushi wao,
bali walipotea katika uzushi wao.
na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Na mioyo iliyo na ujinga ikatiwa giza. Nisikilize. Sisi tuko kwenye familia zetu na watoto wetu. Hawa watoto ambao wametoka shuleni, wameingia kwenye familia, wamekukuta wewe baba na mama, ufahamu wao ukoje? Umekagua ufahamu ukoje huo? Hicho kitu alichokisoma kina mabadiliko kiasi gani kwenye maisha yake?
Unakuta mtoto anasoma mpaka anamaliza form 6, lakini hata kuosha vyombo hawezi. Alafu unamwambia amka asubuhi nenda ukaanze na Bwana, anakuelewaje? Kanisa, anakuelewaje? Unamwambia njoo tuanze na Bwana hapa, anakuelewaje? Tunafika hatua tunawaza Yesu kukaa msalabani na kutoa maisha yake msalabani inatupa faida kiasi gani? Kuna vitu vimekufa kwenye familia zetu, lakini ni sisi vyanzo, hatujawahi kuielewa nguvu ya wokovu iliyoachiliwa kwetu. Hatujawahi kuelewa kabisa hii nguvu ya wokovu iliyoachiliwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22 anasemaje? Anasema hivi:
Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika.
wakinena kama wenye hekima walipumbazika. Ukiangalia kizazi kilichoko sasa hivi kilichotengwa na ibada, kila mtu unayekutana naye ni mjuaji, kuanzia mtoto ni mjuaji. Ninaongelea habari ya ibada ambao ndani yetu itatupa thamani ya wokovu. Kwa nini? Kwa sababu adui ameshachafua ufahamu wa kizazi kuanzia chini. Kwa hiyo ndani yake anatembea, lakini moyo wake haumtaki Bwana. Tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Fungua kile kitabu cha Waebrania sura ya 2. Alafu uanze kuangalia kazi ya msalaba na namna inavyotusaidia. Waebrania sura ya 2, Waebrania sura ya 2, alafu ule mstari sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15.
Biblia inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo,
yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo.
ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi,
Ili kwa njia ya mauti hamuharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi.
awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yoyote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Maisha yetu yakoje sasa hivi? Tuko kwenye hali ya utumwa, hatuko huru. Tunakuja kanisani lakini hatuko huru. Tunaishi kwenye familia zetu, hatuko huru. Lakini Yesu alishaiharibu hii nguvu ya mauti ambayo shetani ameachilia. Alishaiondoa kabisa, ameiharibu kabisa. Lakini cheki tunaishije sisi? Cheki tunaishije sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Nikakutana na mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi sina shida nikiwa ofisini kwangu, nafanya kazi kabisa bila shida yoyote. Lakini kitu cha ajabu, nikipanga kwenda kanisani siku ya Jumapili, nikifika kanisani kichwa kinaniuma, ni lazima niondoke. Lakini hiyo siku nikisema nibaki kazini nifanye kazi, sina shida. Ikabidi nimuulize, nikamuuliza, hebu niambie, uliwahi kuwa na mambo ya ibada huko nyuma au ndio tu unataka uanze kwa sababu una kazi? Jamaa anafanya kazi nzuri kabisa kule benki.
Sema nimekulia kwenye familia inamjua Mungu, tunasandoke kwenye ibada. Una muda gani hujaenda kwenye ibada? Alafu ulipoanza ibada hicho kitu ndo kikatokea au kilikuwa kinatokea? Akasema tokea form 6 nilivyoondoka kwa wazazi sikwenda kwenye ibada mpaka ninapata kazi. Mamangu akinipigia simu, mwanangu umeenda ibadani? Na mjibu nimeenda ibadani, lakini mimi ibadani sijaenda. Mzazi anasema ninakuombea mwanangu uendelee kukaa ibadani. Anasema ni kweli naendelea kukaa ibadani. Akasema siku moja nikaja kuhubiriwa na mtu mmoja alikuja ofisini ana shida na mkopo. Alafu akaja akanihubiria pale. Akasema nikikuangalia mbona naona wewe ni mtumishi wa Mungu, hata kama uko hapa benki, hemu kamtumikie Mungu tu kwa namna hii ambavyo Mungu amekusaidia. Yamkini wa Kristo kwenye kanisa utakaloenda unaweza ukawaambia habari ya mkopo, alafu kwa sababu wewe ni mtumishi wakawa na imani na hicho ni kitu unachokifanya. Jamaa akasema nilivyomaliza kuambiwa maneno yale, jamaa yule nimemsaidia, lakini ndani yangu naisikia ile sauti ya mamangu inaniambia nenda kanisani, nenda kanisani. Akasema nikaenda kanisani. Nikamuuliza unafahamu shida ni nini? Akasema ndio maana wakati naongea na rafiki yangu akasema kamtafute mtu anaitwa Dr. Muta, alafu kwa sababu yeye ni daktari mtazungumza, labda unafanya kazi sana. Shetani anampa labda unafanya kazi sana. Alivyokuja nikamwambia hiyo labda uliopewa hiyo sio kweli. Hizi habari za kufanya kazi sana sio kweli. Nikamwambia ulivyokuwa pale kazini mbona kichwa kikuuma? Kwa hiyo ulivyokuja kanisani ndo kichwa kimeuma, ndo kazi sana. Kuna vitu tumejipa uhalali kwenye maisha yetu, lakini ni mtego wa adui shetani kuendelea kutuondoa kwenye kujali wokovu. Ndiyo maana mauti imeachiliwa sana kwa level kubwa kwenye maisha yetu. Nikaanza kufanya naye huduma, nikamwambia umetengwa na madhabahu, na huko ulikotengwa na madhabahu ndiko kuliko na msaada wako mkubwa na mafanikio yako makubwa. Wewe unajiangalia ukifikiri umefanikiwa kwa level hiyo, lakini bado haujafanikiwa kwa sababu pale ulipotakiwa kuwa bado hujapafikia. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo unakuta watu wengi tumetengwa na uokovu kuujali kwa sababu ya aina ya sababu za vitu vya mwilini. Wakati mafanikio yote ya mtu yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Waraka wa tatu wa Yohane akaandika akasema hivi, mafanikio yote yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Anasema ndugu, ufanikiwe kama nafsi yako ifanikiwavyo. Mipango yote ulio nayo ndani mwako lazima uwe na investment ya kutosha kuhakikisha uko ndani mwako pana msingi mzuri wa kuhakikisha hii ahadi ambayo Mungu ameachilia ndani yako iweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikakutana na familia nyingine. Ninazungumzia habari yetu sisi kama familia, tunaweka msingi kiasi gani kuhakikisha ndani ya familia kuna ibada. Kakutana na familia nyingine. Hiyo familia niliyokutana nayo, mama amefanikiwa kuwa mwongeaji sana. Na hiyo familia ina watoto kama wanne ambao wanasoma shule za boarding. Nilipofika hiyo siku nikakuta wale watoto wamefika pale. Akasema mtumishi, ninaomba uwaombee. Nikawaombea. Alafu baada ya hapo tuko tunazungumza, ninaona mtoto anamfuata mama. Mama, naomba remote, mimi sasa hivi nataka ni fresh mind. Mama akampa, akakaa pale. Sasa nikafikiri kweli hiyo imeishia tu hapo. Tukawa na program tu ya maombi. Siku ya Jumapili nikakutana naye wakati mimi natoka ibadani na yeye anatoka ibadani. Nikakutana naye mjini hapa, lakini yeye asali kwenye kanisa letu hili. Nikamwambia unatoka wapi? Akasema natoka ibadani. Aha, vijana.
Wako wapi? Akasema si unajua vijana, yani hawataki hata kanisani. Wao wanasema sisi mama bwana kila siku huko shuleni huko bwana, sisi tumechoka, tunataka tu tukae nyumbani. Wapo nyumbani wanapumzika, lakini wanapumzikia kwenye movie. Nisikilize kanisa, chochote unachokisikia mara nyingi ndicho kinachojenga ndani yako. Chochote unachokisikia mara kwa mara ndicho kinachokutengenezea mfumo wako wa kufikiri, mfumo wako wa kuamua, mfumo wako wa kutambua, mfumo wako wa kuona. Unachokisikia mara kwa mara. Mwanao huko shuleni aliko akizoeshwa kukemewa kila siku, kitakachokuwa kinapiga kelele kichwani mwake ni kukemewa kila siku. Kama hauna uwezo wa familia ndani ya familia yako kutengeneza mfumo wa Kristo kusikika tu madhabahuni kila siku, manake kitakachochukua nafasi na kutengeneza aina yenu ya maisha ni kile kinachosikika kwenye nyumba kila siku, ambao huo ndio mlango sasa wa aina ya maisha ya kwenu yatakayotokea. Haijalishi una hela kiasi gani, haijalishi nyumbani kwako hakuna shida, lakini kama hakuna uzima, unaweza ukawa na hela na hela isikufae kitu. Ninaeleweka kanisa? Naeleweka kanisa? Ni lazima uelewe kwamba Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ananenwa kiasi gani ndani yetu. Na huu ni mpango mkakati kabisa wa mashetani. Hayataki kusikia jina la Yesu likitajwa kabisa. Hayataki kusikia jina la Yesu likitajwa. Nikaenda sehemu, wakanikaribisha, wakasema omba. Nikaomba, nikaomba, namtaja Yesu sana. Alafu baada ya sala mtu akasema, mbona umeomba unamtaja Yesu sana wakati sisi tunataka atajwe tu Mungu? Mungu wetu tu si ni mmoja na tuko tofauti tofauti, kwa nini umtaje Yesu sana? Sasa nikaanza kutafakari, kwani kuna vita gani hapa nikimtaja Yesu? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na kanisa la Kristo nikimaanisha kwamba mahali petu pa makutano, nyakati hizi tulizonazo za mwisho, habari ya kumtaja Yesu imepunguzwa. Ndio maana unaona sasa hivi unakuja mkakati wa kupunguza muda wa ibada, ili mradi asitajwe Yesu kwa muda mrefu. Masikioni mwa watu lisisikike jina la Yesu. Linapotajwa jina la Yesu mara kwa mara, ndio udhihirisho wa uzima ndani ya vitu unaendelea kutokea. Ni kitu cha kweli na cha msingi. Pima kwenye familia yako unapoanzisha habari ya kumtaja Yesu kwenye madhabahu ya kwako, unakolala na ukaamka, kitu gani kinatokea? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nikakutana na familia nyingine, ninafundisha tu habari ya udhihirisho wa jina la Yesu, udhihirisho wa wokovu kwenye maisha yetu ukoje. Nikakutana na familia nyingine. Hii familia wameokoka, lakini uwezo wa kukutana wakaomba pamoja haupo. Mzazi akiwaita, njooni jamani tuombe hapa, wanasema mama, kila mtu aombe peke yake. Huyu yuko chumbani huku na huyu yuko huko na huyu yuko huko, kila mtu aombe peke yake. Ni nini adui anachopambana nacho? Kuhakikisha hakuna umoja katika kumtaja Yesu. Yesu alipofika msalabani, alipoona kwamba umoja ule ambao umempa nguvu ya kufika msalabani, Mungu amemwacha, akasema, Baba, Baba, mbona umeniacha? Manake alikuwa hajazoea kuwa nje na baba yake aliyemwagiza kazi. Sisi tumeagizwa kazi na Yesu.
Amesema enendeni mataifani mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi. Je, aliyetuagiza kazi tunatembea naye? Tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Hebu rudia kwa kinywa chako, sema tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii?
Tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii?
Tafakari tu. Maandiko yanasema hivi, chochote mnachokifanya kwa neno, kwa tendo, fanyeni kwa jina la Yesu. Tafsiri yake kwamba kiweke kwenye uvuvio wa uokovu. Hebu fungua kile kitabu cha Wakolosai 3. Wakolosai 3. Hebu nisomee mstari wa ngapi? 17. Hebu nisomee hapo.
Biblia inasema mstari wa 17,
Mstari wa 17. Wakolosai 3:17. Anasemaje?
na kila mfanyalo
Na kila mfanyalo
kwa neno au kwa tendo,
kwa neno au kwa tendo,
fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
fanyeni yote katika jina la Bwana.
Yesu.
Tafsiri yake kwamba yote yaweke katika nguvu ya wokovu. Unapokuwa kitandani unasema Yesu, ninakushukuru nimeamka. Unapofika ofisini, hakikisha hicho kiti unakikalia kwa jina la Yesu. Wewe umelala huko kwenu umelala, lakini mashetani hayajalala, yako kazini. Hakikisha hiyo nafasi ya ukalii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila unachokifanya kifanye kwa jina la Yesu. Nikakutana na mtu mmoja wakati nafanya naye ibada. Huyo mtu ni dada ambaye alikuwa amekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 8, lakini hajafanikiwa kupata mtoto. Na mimi nikimwangalia ninaona mbona huyu mtu tayari anatakiwa kuwa na mtoto. Wakati ninaomba naye, mapepo yanalipuka, yanasema hivi, kitu cha ajabu ambacho na mimi nilitoka na darasa. Yanasema hivi, yanasema kitu tulichokifanya, tulienda kwenye kitanda chake anapolala na mume wake. Tulipoenda kwenye kile kitanda tukabadilisha, wao wanalala wakifikiri wamelala sahihi, lakini sisi tumebadilisha. Nikasema ilikuwaje? Nasema watu wengi hawaombei vitanda vyao, hawajui kama ni madhabahu. Kanisa me, kanisa me. Wakati nasikiliza yale mashetani, na mimi ndani yangu ninapata darasa. Emsema darasa. Emsema darasa. Nilivyomaliza kufanya deliverance, nilienda nikakanyaga kwenye chumba cha watoto wangu nikakiombea. Nikaenda kila mara nikaomba. Kumbe mashetani yanaweza yakakaa kwenye kitanda chako afu yakamemaliza kila kitu. Wewe umekaa hapo tu unajidai kuwa na ndoa, lakini kumbe ndoa hauna. Majamaa yalishamaliza. Unafikiri watoto wako wamelala chumbani, kumbe hawapo, walishabadilishiwa. Mashetani kazi gani wanafanya? Kuhakikisha wanaondoa level ya kuonana na Mungu kwenye wokovu ambao Bwana ametudhihirishia msalabani. Nilishangaa kitu cha ajabu. Kumbe mashetani yanaweza yakakaa kitandani, ninyi mmelala, kumbe hamjalala. Kwa nini? Kwa sababu hamna utaratibu wa kuombea vitanda vyenu mnapotaka kulala. Kwa maana nyingine, wewe mume na mke mnapoingia kitandani pale, hakikisheni mnamuita Yesu akae katikati yenu. Hamwezi, mashetani yatakaa katikati yenu. Ulimwengu wa roho ni kanuni. Hauna Yesu utakuwa na shetani. Hakuna mwili wowote unaoweza kukaa bila roho mojawapo, roho ya Mungu aliye hai au roho ya shetani. Hiyo ni lazima. Mtoto wako ukimnyima ibada ukamwambia asije kanisani, mashetani yatamchukua na yatamtumia. Wakati mwingine na mimi ninafurahi nikikutana na mashetani alafu nayauliza imekuwaje, tulipewa, nasema safi. Najua hiyo sio nzuri, lakini inaweza ikatusaidia kutupa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno na kila tendo mnalolifanya lifanye kwa jina la Yesu.
Hata watoto wetu sasa hivi hawajui kuombea chakula. Nikaenda kwenye familia fulani hivi, wamemsimamisha mtoto ombea chakula, anajiumauma, mtoto wa form 2. Nilipata sana hasira. Nilipata sana hasira. Nikasema okay, tukimsimamisha anza kujiexpress yourself. Sasa utaona anaongea lugha ya Kikalidayo vizuri. Lakini nikimwambia omba kwa ajili ya chakula, anajiumauma, hawezi kuomba. Mashetani yametutenga na uzima wa milele. Alafu tumekaa tu kienyeji, tumelizika. Yaani mtoto wangu yani kuomba tu hawezi. Unajua kuna nyakati mimi sijui Mungu atatufanya nini sisi wazazi. Tumeondoka kwenye nafasi yetu. Yaani mtoto wa form 2 ana uwezo wa kuweka Archimedes principle kichwani ile ikakaa vizuri, lakini kuweka neno la Mungu hata mstari mmoja hawezi. Alafu upo nyumbani unasema una watoto, majamaa yatakubadilishia. Utafikiri una mtoto kumbe una photocopy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuhakikishe kila kitu kwenye maisha yetu tumepatanisha na nguvu ya wokovu ambao ndio msalaba. Ambao ndio msalaba. Hata ukinunua nguo, umeenda huko sokoni, uko kwenye maduka huko, umenunua nguo yako, ilete nyumbani, usijaribie jaribie huko, hata kama una uwezo wa kujaribu, lakini uwe na nguvu ndani yako ya kuhakikisha ukishika hiyo nguo alafu unabadilisha, unazifuta hizo roho zilizopo. Umeenda huko ukileta nguo, hakikisha unafuta ushirika wote wa mashetani. Hauna uwezo huo, utavaa nguo, utafikiri umevaa nguo, kumbe uko uchi. Tukiwa tunaomba, hii ilifanyikia hapa hapa madhabahuni. Tukiwa tunaomba hapa hapa madhabahuni, ilikuwa ni evening glory. Tunaomba alafu ghafla tunaona mama wa watu anataka kuchana nguo, kuvua sidiria iliyo ndani. Tukashangaa. Nilikuwa na vijana wangu hapa, tukashangaa ni kitu gani hiki? Mashetani yanasema mnatunguza, mko wapi? Tuko kwenye sidiria. Baadaye namuuliza mama ilikuwaje? Eti yanasema alienda kutununua kwenye mitumba. Yaani kwamba mashetani yamekaa kwenye mitumba alafu yanakusubiria wewe. Unazaa mtoto unamnyonyesha, mashetani yamekaa pale, unamnyonyesha mashetani. Alafu unaanza kulalamika, mbona mimi nashangaa mtoto wangu anielewi sasa hivi, hanisikii. Si hakusikii, haujui kulea, hauna jicho ni roho. Alafu mtoto ananyonya. Maandiko yanasema roho ina uwezo wa kukubadilisha ukaishi kama roho inavyotaka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana mauti nyingi zimeachiliwa kwenye maisha yetu. Haujui nguvu ya msalaba pekee ndiyo iliyo huwa nguvu ya mauti ambayo shetani ameachilia peke yake. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufanye jambo moja sasa hivi. Tunataka kusambaratisha nguvu zote za mauti. Mimi leo nitadili na kizazi tu. Sisi wazazi tutaombea watoto wetu. Kama wewe uko hapa ni mzazi, mtoto wako umemtuma huko mbali kwa bibi kwa sababu ni likizo, kwa babu kwa sababu ni likizo,
Yanayobadilika kwa sababu ya aina ya malezi yetu sisi wazazi. Hatuna jicho la kujua kulea mtoto katika njia impasayo. Leo tunapo mama huyu akikaa kwenye eneo lake, huyu ndiye atakayekuja kufanya kanisa. Kwa hiyo tudhibiti mapema kabla hajafanya. Wanaona miaka 20 ijayo. Waonekana mtoto alafu nikiwa Iringa, nafikiri nishawahi kushuhudia hapa, nikiwa Iringa kanisa moja linaitwa Kihesa pale, nikakutana na mtoto mmoja wa kike ni miaka 16. Mashetani anasema huyu mtoto alizaliwa akiwa mchungaji. Kwa hiyo tulichokifanya ilibidi tumbadilishie kazi, tumpe kazi ya kushona cherehani. Maana angekuwa mchungaji angesaidia familia yake.
Mashetani yamebadilisha kazi. Kuna watoto wako hapa walishawahi kubadilishiwa kazi muda mrefu, halafu wazazi hatuna taarifa. Tunajua tuna mtoto yuko nyumbani, kumbe hatuna mtoto. Mungu wakati anamweka mtoto ndani ya tumbo lako alikuwa amempa kazi yake ya kufanya chini ya Mungu. Ana shida kumbe, sio ana shida kumbe, wewe ndio hujui, ila majamaa yalishajua kwamba huyu tukimfanikisha tumemaliza kanisa. Nilitoa ushuhuda jana nikasema hivi, mimi nilikuwa nife nikiwa na miezi mitatu. Nilikuwa nife nikiwa na miezi mitatu. Mimi mama yangu alinichukua akanirusha chini. Walichokuwa wanakiwinda, walikuwa wanawinda nyakati kama hizi, kwamba huyu jamaa asije akawa mwenyekiti wa vijana Bungo Kaketi. Hapo tumekaa tu sasa kuelewa. Unaweza ukawa na mtoto wako, kumbe majamaa yalishaelewa huyu ni waziri katika nchi ya Tanzania, wanamloka mapema. Nataka watoto wote walioko hapa na vijana tutasogea madhabahuni leo. Amen kanisa. Amen kanisa. Wakati huo ninaomba hizo bahasha. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Hakuna kitu kingine nje ya msalaba. Msalaba umebeba fadhili za Bwana. Msalaba umebeba maisha yetu yote. Msalaba umebeba mabadiliko ya maisha yetu. Msalaba. Msalaba. Nguvu ya fadhili zinazotajwa kila mahali ni msalaba umeachilia. Ndani yako sikia, ndani yako sikia. Unapotafakari kwa ajili ya familia yako, unapotafakari kwa ajili ya mwaka huu, Mungu amekuvusha katika mengi. Mungu amekuvusha katika mateso, amekupitisha kwenye moto. Bwana ndiye aliyekulinda, lakini yote hayakuridhishiwa katika nguvu yake. Sikia ndani yako, uwe na furaha ndani yako, uwe na furaha ndani yako, ukimwambia wewe Yesu unastahili, nataka nisione fadhili zako, nisiimbe hizo fadhili zilizonifunika, zilizonivusha, zilizonitoa mara, zilizonipa neema ya kufika mwezi wa 12. Wako wengine walitamani kufika mwezi wa 12 lakini hawakufika. Walianza safari wakapanda vyombo vya moto wakafia njiani, lakini mimi Mungu kanilinda. Fadhili zako ni kubwa sana.
Napenda kuimba fadhili